Kwa hivyo tusome Ahadi ni Deni ya Raya Timammy. Profesa Raya Timammy ana shahada ya elimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na shahada ya uzamili na uzamifu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Ni mwandishi wa kazi za kubuni, mtafiti na mshairi. Amechapisha hadithi fupi zaidi ya 15 kwenye diwani tofauti tofauti zikiwemo Uteuzi wa Moyoni, Umezikumbuka Zabibu, Mifereji ya Machozi, Pakanduzi na Kikulacho. Fadhumo alikuwa na furaha tele siku ile, kwani alikuwa amepata barua. Si barua yoyote tu, bali ni barua iliyokuwa imemwita katika shule moja kati ya zile shule zinazohesabiwa kuwa ndizo nzuri zaidi katika kaunti yao. Basi alipoitwa, moyo wake ulijawa na matumaini mengi, na si yeye tu, bali hata babake. Kwani ingawa alikuwa dereva wa serikali, Bwana Khalif alikuwa na matumaini mengi sana kwa mwanawe. Hakutaka wanawe waishi maisha ya kijugujiko kama alivyoishi yeye maisha yake yote. Alikuwa na mke na watoto watano. Alikuwa tegemeo la pekee la familia yake.
Siku ilipofika, Fadhumo alisafiri na babake hadi mjini na ijapokuwa babake ni maskini, alimtimizia mahitaji yake yote kwa uwezo wake na kabla ya kumwacha akamwambia, "Fadhumo, hapo ulipo wewe si mdogo tena. Unajua kuwa imekuwa vigumu kukuleta hapa lakini tumeweza. Natumai wajua umeletwa kufanya nini."
Ninajua baba, nitasoma sana. Najua huna pesa lakini umejaribu sana kulipa karo na mahitaji mengine. Ninashukuru.
Basi sasa umeondoa wasiwasi. Unajua kuwa mambo ni magumu na unajua kilichokuleta hapa. Narudi nyumbani nikiwa na raha. Ujue ahadi ni deni. Umenipa ahadi na natumai utaitimiza maishani mwako kwa ajili yako mwenyewe na familia yako.
Fadhumo anakumbuka maneno haya hata wa leo, kwani ndiyo yaliyokuwa maneno ya mwisho yaliyozungumzwa na babake. Maagano yalikuwa kwamba hatarudi nyumbani mpaka mwisho wa mwaka kwa vile pesa za kulipia nauli ya kwenda kurudi kila muhula hazikuwepo. Hivyo waliamua atarudi nyumbani tu mwisho wa mwaka. Na wakati mwingine shule zikifungwa atabaki kwa binamu wa babake hapo mjini.
Maskini alipitisha siku hizo kwa masikitiko kwani wenzake waliporudi shuleni baada ya muhula wa kwanza na pili, ilikuwa stori za nyumbani na wazazi, lakini yeye alijihisi mnyonge kwani hakuwa ameonana na jamaa zake wa karibu. Muhula wa tatu ulipokuwa unakaribia kuisha, alikuwa na furaha tele. Hata hivyo, furaha hiyo haikutimia kwa sababu kabla ya kufunga shule, habari zilikuja kuwa babake alifariki kutokana na ajali mbaya ya barabarani. Safari ikawa si ya furaha tena bali ya msiba mkuu. Nyumba yao ilijiinamia ji, kwani baba yao alikuwa kama wenzao kwa dhihaka na michezo za mabashasha. Alikuwa ndiye taa iliyomulika na kuchangamsha nyumba nzima.
Likizo ilipoisha alirudi kuanza kidato cha pili lakini moyo ulikuwa mzito. Jambo lililompa ari ya kufanya hivyo ni yale mazungumzo yake ya mwisho na babake. Maneno hayo yalikuwa kama hirizi aliyoamua kuivaa ili yamuongoze na aliamua hilo akijiambia kimoyomoyo kuwa ingawa babake hayupo tena, atahakikisha ametekeleza wasia Huo mwaka haukufika nusu alipata tena habari mbaya. Maskini sasa alikuwa kiatu. Mwalimu mkuu alimuita afisini siku hiyo kutoka darasani. Alipokuja yule meseja kumuita alibabaika sana akijiuliza kuna nini. Alipofika afisini mwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu alimjaza kwa msomo waraka usoni mwake. Akanena naye kwa upole. Mwalimu mkuu siku zote alikuwa moyoni akiomba wasichana wote waliokuwa kama Fatuma kwa bidii na udhaifu na utiifu. Aliona kuwa shule yake ingefanya vyema sana kama wasichana wote wangekuwa Fatuma kwa vitendo.
Ingia ndani, mama, mwalimu mkuu alialika.
Wakati wote waliokuwa hapo walizinduka kumwambia vile.
Unajua hii dunia ina mambo mengi. Niliyokuitia ni kuhusu shule. Ninajua wewe ni mwanafunzi mwenye bidii. Hata hivyo, niliyokuitia ni kuhusu mambo ya nyumbani.
Fatuma roho ilimruka. Toba, kuna nini? Alijua ni jambo baya tu. Kwa nini aambiwe wakati wa shule? Kama ni mengine si basi angesubiri, lakini kabisa hakutarajia yangekuwa haya.
Mwalimu mkuu alitazama usoni na kuona kuwa mawazo yalikuwa yanamfikia akilini mzozo kama picha katika kioo cha runinga. Basi aliona aweze kufikiria kutafuta njia ya kumweleza. Hapo aliendelea, unajua mambo ya Mungu ni mengi, na Mungu amtakapo mja wake humchukua tu, hana simiyu. Leo asubuhi nilipigiwa simu kutoka shule nikaambiwa kwamba kumetokea msiba. Mama yako ametuacha.
Fatuma hata hakufahamu kilichotokea baada ya hapo. Macho yalimfunga kiza na alipozinduka aliona kama alikuwa anaota tu. Alijaribu kufunga macho na kufungua, na kila mara alijikuta afisini mwa mwalimu mkuu. Ndipo alijua kuwa si ndoto. Hapo alijua anakuwa
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa visa na matatizo yake Fatuma. Baada ya kurudi kutoka mazishini, mwaka ule alijaliwa tu kumaliza mwaka wa pili. Alipoanza muhula wa tatu aliachishwa shule katikati kwani alikuwa hana karo. Maskini alikuwa ndiye kifungua mimba wa kike. Hivyo ilibidi atoke shule arudi awe mlezi wa mbuzi. Alijaribu sana kutafuta jamaa na marafiki lakini hakupata yeyote wa kumsaidia. Mjombake alikubali kumlipia kakake mkuu kwani aliamini huyo ndiye afaaye na kusoma. Fatuma alipata jamaa ya baba yake mwingine ambaye alikuwa tajiri na aliyekubali kumlipia karo kwa masharti. Masharti magumu aliyoyaona vigumu kuyakubali kwani ni kama kuuza utu wake kwa shetani. Bwana huyo alimwambia angemtimizia mahitaji yake yote ila shule ni kifungo, aende aishi naye kama kimada wake.
Ila alikataa. Hivyo akarejea aache shule kwani hakutaka kuwa kimada. Moyoni aliwaza, heri huyu mzee angeniambia anioe ningekubali.